Na uzima wa milele ndiyo huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa nini sisi watoto wa Mungu mmoja, sisi watoto tumeumbwa na Mungu mmoja, kwa nini tunaenda kupishana wakati Biblia na Qur'ani viko wazi? Tukae chini basi, lete Qur'ani nilete Biblia, lete Biblia nilete Qur'ani, tuzungumze hivi vitu. Anayemtukana Yesu hana uzima wa milele. Muislamu yoyote akathubutu kumtukana Yesu, kumkashifu, hana uzima wa milele. Nawaambiaga hata watu wale wanaotoaga maandiko, Yesu sijui kaiba punda, madhambi wanapata, wanakufuru. Atokee mchungaji, atokee padri, atokee askofu, atokee mwinjilisti, atokee shemasi, mimi Shafi kama Shafi nitakuwa mtu wa kwanza kuvaa msalaba, tena nitavaa taaluma ya reli ili imani yangu itulie vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Shafi. Kubwa ambalo tunaongelea zaidi, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaongelea kuhusu Ramadhani, funga yenyewe na vitu ambavyo vinatakiwa ndani yake. Ustadhi, asalamu alaykum, habari ya leo. Leo tuongelee kidogo kuhusiana na hii funga, hii saumu, ikiwa inakubalika na ipi haikubaliki na ikoje ikoje hasa ufafanuzi wake. Kwa sababu sisi tunaotazama juu, kwa mfano kama Wakristo, sisi tunaona aina ya funga yenu ni kama kubadilisha muda wa kula.
Salamu, asante sana. Ni kweli maneno ya watu kwamba sisi tunabadilisha muundo wa kula, lakini sisi simulizi, nikwambie kitu, katika Uislamu, katika kula hatupangi ratiba ya kula. Kwenye Uislamu zile ratiba kula asubuhi, mchana, jioni, hapana. Sisi Mtume aliyetuambia nahanul umma, sisi ni watu, la naakulu hata najua, sisi hatuli mpaka tusikie njaa.
Okay.
Umesikia Mtume we?
Okay.
Kwamba pale mahala tumbo litakapohitaji chakula ndipo mahala tunapofanyaje, tunapokula. Sio tujipangie kwamba tule asubuhi, mchana, jioni, hapana. Kile kipindi tunaposikia njaa, Mtume ndo anasema basi tule katika kipindi hiko. Yani sio ratiba kwamba sijui eti milo mitatu hiyo amepanga watu tu, lakini sisi kwa mafundisho yetu, kwani wewe simulize, unakula kwa mazoea au unakula kwa sababu ya njaa?
Sio ratiba ya kula kwamba bwana milo mitatu asubuhi, mchana, jioni. Mara nyingi nakula kwa sababu ya njaa, lakini muda mwingine labda naweza nikawa na safari, najua kabisa leo nakula, ratiba yangu ni ile mchana, asubuhi, mchana, jioni, ratiba ya kula, lakini nakula pale nitakaposikia njaa.
Njaa. Sasa ukiweka ratiba hivyo, manake unajitengenezea madhara katika mwili wako. Manake we huli kipindi ambacho mwili unahitaji nini?
Okay. Kula.
Chakula. We unakula tu pa hapa hapa, umejiwekea. Sisi Mtume hajatufundisha hivyo, si katufundisha tule kipindi ambacho mwili unahitaji chakula.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi Ramadhani ilipokuja tunafunga kwa sababu nyingi sana.
Alhamdulillah.
Moja katika sababu ndiyo mwezi ambao ndani yake kuna ofa zinapatikana. Unajua Mungu hataki tuende motoni. Mungu anataka tuende peponi. Anatuwekea ofa nyingi sana. Ofa simulizi sio kwenye mipira tu au kwenye mitandao, hata kwa Mungu kuna ofa. Kwa hiyo umewekwa mwezi wa Ramadhani kuwa chuo kwa Waislamu. Ramadhani ni chuo kwa Waislamu. Wale ambao wenye matajiri watapata mazingatio, maskini wanaishi vipi kipindi ambacho hawana chakula. Kwa kile kitendo cha kukaa asubuhi mpaka jioni, vyakula vyake anaviona pale, anashindwa kula, anahimili mwili wake kutokana na njaa, anapata funzo vipi maskini akiwa anakosa chakula kwa mfumo huu ndani ya miezi 6 7, au maisha yake utafutaji wa chakula ndo anakuwa hivi, kuna kitu anajifunza. Lakini funga sisi kwa mujibu wa Qur'ani ndio inatuweka kuwa wacha Mungu. Yaani hii funga hii ndio inaweka karibu zaidi kufikia katika ucha Mungu. Kwa mfano leo kama unavyoona simulizi, mwezi wa Ramadhani huyu umeingia tumefunga. Lakini hata wasiokuwa Waislamu wanauheshimu mwezi wa Ramadhani.
Kweli.
Haunaongopa.
Kweli.
Una baraka kubwa sana ndani yake. Wenye mabaa wanalalamika. So wanalalamika kwa sababu Waislamu walevi. Hata yule asiyekuwa Muislamu anaupa heshima mwezi kwamba siwezi kwenda kufanya mambo mabaya ndani ya mwezi huu.
Okay.
Unajua tumejengwa katika misingi ya imani ya kila mtu kukubali imani ya wenzie. Ila kuna watu wao misingi yao ya imani mbaya kutokana na wenzi wao. Lakini wapo Wakristo ndani ya Ramadhani hata kama wao sio Waislamu wanafunga. Haujawahi kuona?
Naona hiyo.
Wanafunga kabisa, bwana mimi nafunga. Lakini huyu anafunga kwa sababu anatengeneza mwili wake. Unajua kufunga ni afya, sio? Wewe unajua simulizi, Mtume anasema sumu taswiu, fungeni mtapata afya.
Yes.
Kile kipindi ambacho unarundika tu chakula, unakula, unakula, chakula kinaenda kuna kama mahala ambapo kuna akiba ya chakula. Mwisho wa siku unamkuta mtu anaanza kutoka toka minyama, kile chakula kinafuta mahala pa kupita. Lakini ukifunga kile chakula kinabadilika, kinakuwa kama mafuta, kinarudi tena katika mwili. Na ndio maana Mtume akasema tufunge tupate afya. Lakini hata madaktari simulizi si wanakuambia kitu cha kwanza katika afya ni nini? Ni kufunga. Kwa hiyo lakini sasa sisi Waislamu tunafunga. Mungu ametuambia katika Qur'ani. Watu wanasema tunabadilisha eti tunakula mchana sisi hatufungi hivyo. Wala tubadilishi. Ndio maana nakwambia sisi hata ukiamka usiku mwezi wa kawaida ukisinjaa tu, wewe sheria inakuruhusu kufanyaje?
Kula.
Kula. Haimaanishi sisi tumewekwa mipaka katika nini? Katika kula. Na Mtume akaligawa lile tumbo lako sehemu ya hewa, maji, chakula, akaligawa namna unavyotakiwa kula. Usile mpaka ukapitiliza, manake unatengeneza madhara katika mwili wako. Kwa hiyo sisi katika Qur'ani Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamin, kutiba alaikumusiyam, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Hii funga hii bwana simulizi, waliopita nao walifunga.
Okay.
Umeelewa? Hii funga tuliopewa sisi na wenzetu waliopita katika vitabu vya kale na wao walifanyaje?
Barikiwa.
Walifunga funga hii tunayofunga sisi. Ila tunapishana namna ya kufanyaje? Ya kufunga. Wapo waliofunga siku 40, wapo waliofunga labda siku 30, wapo waliofunga siku 7, wapo waliofunga siku 2, lakini kile tamko la kufunga linapatikana. Yote ni kufanyaje? Kufunga. Japo tunatofautiana zile siku za kufanyaje? Za kufunga. Hii sio hoja, kwa sababu hoja ni neno kufunga. Haijalishi huyu kafunga ngapi, huyu kafunga ngapi. Mungu anasema walipewa waliokuwa kabla. Kwa hiyo tunazungumzia nini? Kufunga. Kwa hiyo kufunga, wanafunga watu, na sisi tunafunga. Tunafunga baada ya alfajiri ya kweli ile mpaka jua linazama, ndio tunapokwenda kufuturu. Kwa hiyo sasa sisi Waislamu tunafunga kwa sababu funga inatupeleka katika uchamungu. Na ukishakuwa mcha Mungu, ahadi ya Mungu kwanza unapata riziki kwa urahisi, lakini ahadi ya pili unaokolewa katika mambo mazito mazito sana. Simulizi, funga ndiyo sababu ya mtu kwenda peponi. Lakini kuna kitu kimoja tunakikosea kwa sasa bwana simulizi.
Ndio.
Waislamu hawana maandalizi ya kufunga.
Okay.
Umeona timu za mpira hizi, kama unaona jana Simba wamegomea mechi kwa sababu hawakupata maandalizi ya kuingia wapi?
Ndio. Uwanjani.
Uwanjani, wakaona si hatuchezi hiyo bila maandalizi. Sasa Muislamu naye anatakiwa aingie katika funga akiwa na maandalizi. Sasa kukosekana kwa maandalizi, tunaingia tu ba ba ba, tunalidandia gari ambalo sasa halituhusu. Kwa nini nakwambia hivyo? Simulizi, umesoma wewe labda mpaka nje umerudi na vyeti vyako, unatafuta kazi, kazi hakuna maskini.
Yes.
Lakini ukawakuta manispaa wanafagia barabara wale, ukawauliza hii kazi mnalipwa shilingi ngapi?
Ndio.
Wakakwambia tunalipwa 300,000. Ukapiga hesabu 330,000, manake 10,000 10,000 mimi inanitosha. Lakini jioni ukaenda kununua mafagio, ukaja kesho alfajiri na wewe unafagia pale pa pa pa. Siku ya tarehe 30 watu wanaenda kuchukua mshahara na wewe unaenda, utapewa?
Hapana.
Kwani hujafunga? Haujafagia?
Nimefagia lakini labda sio katika utaratibu unaotakiwa ili nifagie pale nilipofagia.
Watu si wanalipwa kwa kufagia? Kwa nini wewe usilipwe, wewe umefagia?
Ndio, lakini kwa utaratibu. Walikuwa wanakubaliana.
Asante. Tuache mfano huo. Simulizi, Mungu anusuru, umetoka nyumbani umeacha watoto, mvua kubwa imenyesha, maji yameingia ndani. Baada ya kuingia ndani yale maji, akapita mtu na gari lake akaona huruma. Baada ya kuona huruma akayatoa yale maji, akauliza baba yenu anarudi saa ngapi? Wakasema saa 2. Yule bwana saa 2 kafika, anakuomba mshahara kwa kazi aliyoifanya. Vipi?
Amefanya jambo jema lakini bado kumlipa siwezi kumlipa kwa sababu hatujakubaliana katika kazi hiyo.
Umeona maneno mfano ilivyokuwa mizuri, eh? Lakini kazi aliyoifanya njema sana, lakini siwezi kumlipa kwa sababu mimi na yeye hatuna makubaliano ya ile kazi.
Ni kazi njema.
Ndio sawa sawa na funga. Funga watu wengi simulizi hawatokei kule kwenye uchamungu kwa sababu wanafunga hawana maandalizi namna ya kufunga. Unajua ukifunga unakuwa mcha Mungu, lakini uchamungu haupatikani ndani ya kufunga. Tumeelewana?
Ndio.
Uchamungu unapatikana baada ya kumaliza kufunga. Huu mwezi wa Ramadhani umekwisha, utabaki msikitini kama ulivyokuwa mwanzo? Ina maana usipobaki wewe ndo katika wale ambao wamedandia gari lisilo Wahusu. Ndio maana sasa ufanikiwi katika mambo yako, kwa sababu wewe ulikuja kwa sababu ya Ramadhani. Ramadhani imeisha, umemwacha nani tena? Mungu huna haja naye. Hii ndiyo maana ya funga kwetu, inatupeleka katika kitu fulani ambacho, angalia mwezi wa Ramadhani Waislamu wanavyokuwa marahimu, wanakuwa wapole, wanyenyekevu. Kwa nini? Kuna kitu wanakitafuta, na hiki kitu kinapatikana katika nini? Katika funga. Sasa hii tumekuwa tunasemwa sisi kwamba Waislamu mnafunga mpaka jioni, hii funga mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9, bwana simulizi, kwa mujibu wa kalenda yetu. Fungua Yeremia 36:6.
Yeremia 30.
36:6. Nataka uisome alafu tuone kitu, kuna kitu nataka tujifunze kwa pamoja katika Yeremia 36 mstari wa 6. Kuna jambo kidogo ambalo tutakwenda kujifunza. Yeremia 36 mstari wa 6.
Anasema hivi, basi nenda wewe ukasome katika gombo la kitabu ambacho umeandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana siku ya kufunga.
Naam. Sawa. Ndio. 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 Aha.
Pia utayasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watokao katika miji yao.
Ndio, endelea.
Mstari wa 7 anasema, labda wataomba dua zao mbele za Mungu na kurudi, kila mtu akiacha njia yake mbaya, kwa maana hasira na ghadhabu ni kuu sana alizotamka Bwana juu ya watu hawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Baruku mwana wa Neria akafanya sawasawa na hayo yote ambayo Yeremia nabii amemwagiza, akisoma katika kitabu hicho maneno ya Bwana ndani ya nyumba ya Bwana.
Ndio. Basi. Kwa hiyo tayari hapo kuna neno la kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga. Watu wakafanya nini? Wakafunga. Sasa unaweza ukajiuliza, hii funga ya Waislamu ambayo wanafunga wao kama Waislamu, je, na Mungu anasema kwamba waliopita walifunga kama sisi. Funga yetu sisi bwana nani simulizi inaitwa saumu.
Saumu.
Inaitwa nini?
Saumu.
Saumu. Nataka nikuonyeshe saumu kwenye Biblia, kuna kitu nitakuuliza. Soma Isaya 58:5.
Isaya 58:5.
Isaya 58 mstari wa 5.
Sawa.
Kitabu cha Isaya 58 mstari wa 5. Nataka uisome, alafu kuna kitu tutajifunza kwa pamoja.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Nimesemaje hilo neno?
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Inazungumzia nini?
Saumu.
Saumu.
Okay.
Umenipata?
Ndiyo.
Saumu ndio tunayofunga sisi, sio saumu.
Sio swaumu. Okay.
Saumu ni Kiswahili, siamu ni Kiarabu.
Okay.
Umenipata?
Ndiyo.
Lakini leo kuna funga bwana simulizi inaitwa Kwaresma.
Ndiyo.
Na Isaka kwenye Biblia mimi sioni. Yaani kila nikitafuta kwenye Biblia kama kuna funga inaitwa Kwaresma, mimi bado sijaiona funga hiyo. Endelea hiyo hiyo Isaya.
Sawa. Je, saumu niliyoichagua, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Umeona?
Ni kuinama kichwa kama unywasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
Natosha. Umeiona saumu ilivyotajwa hii?
Ndiyo.
Muulize Mkristo unayemjua wewe bwana simulizi, kama Biblia imetaja saumu, wapi tunapata Kwaresma?
Okay.
Ndio unapata Qur'ani inasema saumu hii mliopewa walipewa wenzenu kabla yenu, inataja saumu. Acha hiyo, soma Yoeli 1:13.
Yoeli 1.
13.
Sawa.
Isome Yoeli 1:13. Kuna kitu kizuri hapa tutakwenda kujifunza. Kizuri sana, Yoeli 1 mstari wa 13.
Jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu.
Ndiyo. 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 Endelea. Endelea. Hiyo nani? Yoeli 1?
Yoeli 1:13.
Anza 13.
13 ndiyo. 14 sasa.
14.
Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini.
Takaseni nini?
Saumu,
Alafu tuite nini?
kusanyiko la Bwana la dini.
Kuna Kwaresma?
Hapana.
Eh?
Hapana. Kwaresma sijaiona hapa.
Sasa mimi nakupa homework. Kawaulize watu ambao wanasoma Biblia, hii funga mnayofunga nyinyi Kwaresma inapatikana wapi?
Okay. Sawa.
Unajifunza kitu?
Ndiyo najifunga.
Kuna funga inaitwa Kwaresma. Kwenye Biblia inatoka wapi Kwaresma? Hakuna kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo Bwana Simulizi, neno Kwaresma hakuna, isipokuwa Biblia itatamka saumu. Ndio funga Waislamu na sisi tunayoifunga, na ndio maana Mungu akatwambia funga hii walipewa waliokuwa kabla yenu. Ina maana kuna watu waliokuwa kabla sisi wanachotumia hiki kitabu walipewa funga inayoitwa Kwaresma au wamepewa funga inaitwa swaumu, sio Kwaresma. Leo Wakristo si wamefunga?
Ndiyo.
Wamefunga nini?
Ufungaji wa Wakristo ujue ni tofauti kidogo na kufunga kwa Waislamu.
Sawa.
Mkristo anapofunga kile chakula ambacho hali anampa mtu mwingine. Sio kwamba hali alafu anakuja kula yeye mwenyewe kwa muda mwingine. Sio kwamba unabaki na chakula, labda wewe unakula kilo moja yako kwa siku, lakini kwa sababu umefunga ile kilo moja yako utabadilisha utakula usiku. Hapana. Wakristo wao wanapofunga hii ya Kwaresma hii, sio ile funga zingine za Wakristo, anazungumzia hii ya Kwaresma. Hii ni kwamba unajibana kile ulichonacho unampa mwingine. Ndio maana wao wanasema wamefunga, lakini unaona wanakula. Wanasema wamefunga na wanakula. Wanakula vipi? Wanakula kama ulikuwa unakula kilo moja, maana yake unakula nusu, ile nusu inayobaki unampa mwingine.
Sasa umefunga nini? Wewe uone vichekesho hivyo? Msoma Waamuzi 20:23.
Waamuzi 20.
20:23. Wewe simulizi uone kama hivyo vichekesho? Kwamba eti unafunga badala ya kula kilo moja unakula nusu, chengine unampa mwingine. Hiyo sio funga.
Sawa.
Eh?
Waamuzi
20:23.
20:23 anasema hivi: wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana.
Aha. Naenda 26 haraka haraka tupate faida.
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea, wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hadi jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Ndio. Walifunga mpaka jioni.
Jioni.
Na Waislamu tunafunga mpaka jioni.
Jioni. Okay.
Biblia kitabu chetu simulizi. Umeelewa? Wallahi wa billahi simulizi, mimi nakwambia Muislamu. Na ndio mimi ndo nakwambia Muislamu ndiye anayefuata kitabu cha Biblia.
Yuko Kristo.
Wakristo hawafati Biblia. Wakristo wanafata mafundisho yanayofundishwa na viongozi wao kanisani. Na ndio maana hata we simulizi unaposema namna ya kufunga kwa Wakristo, unasema watakula kidogo, kama unakula nusu utakula robo, kama unakula kilo moja utakula nusu, wakati kufunga yenyewe manake ni kujizuilia. Na ndio maana katika kitabu cha Waamuzi kinasema Waisraeli wakafunga hata jioni wakasongeza vyakula. Sasa huyu anayesema kwamba kufunga ni kupunguza kula, kufunga kwamba ale kidogo, amepata wapi? Ndio maana nasema hata hii neno lenyewe Kwaresma ukilitazama, mimi sijasoma katika Biblia simulizi kuna neno Kwaresma, sijawahi kusoma, na Biblia yote mimi naijua, hakuna neno Kwaresma. Limepatikana wapi wakati Biblia inataja funga inayoitwaje?
Saumu.
Saumu. Ndio anayofunga Waislamu. Hivi simulizi tukisema haya tunatukana?
Hapana.
Eh? Hivi wewe utoka uanze kunihoji mimi, ushawahi kusikia natukana?
Hapana.
Situkani. Na ndio maana uko tayari unakuja unanihoji kwa sababu gani? Nakupa faida lakini situkani, na nawafundisha watu sisi swaumu tunayofunga simulizi kwenye Biblia ipo inayoitwa swaumu. Hakuna katika Biblia inayoitwa nini?
Kwaresma.
Kwaresma. Hakuna. Hakuna Biblia inayosema Kwaresma, hakuna.
Biblia inataja saumu, Qur'ani inataja saumu. Wana Waisraeli wakafunga hata jioni, Waislamu wanafunga hata jioni. Sasa hii Kwaresma wanayofunga Wakristo wanapaka majivu, wanafanyaje, inatoka wapi? Hakuna kwenye Biblia.
Okay.
Nakwambia simulizi, wallahi nakuapia tena, akitoa mtu ndani ya Biblia funga inayoitwa Kwaresma, mimi nakuwa mtu wa kwanza kuvaa msalaba.
Funga ya Kwaresma, saumu.
Saumu kwenye Biblia. Atokee mchungaji, atokee padri, atokee askofu, atokee mwinjilisti, atokee shemasi, ndani ya Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, antolee Biblia kifungu kinachosema kuna funga inayoitwa Kwaresma. Mimi Shafi kama Shafi nitakuwa mtu wa kwanza kuvaa msalaba, tena nitavaa wa taaluma ya reli ili imani yangu itulie vizuri.
Sawa, lakini wakati huo Waislamu mnafunga, tunaona hiyo saumu iliyoandika katika Biblia, lakini tunajua kwamba kitabu cha Biblia kilianza kabla ya Qur'ani. Nyinyi mnaposema mnafunga, sina uhakika, je, mnatoa kwenye Biblia au mnatoa kwenye Qur'ani?
Sisi tunafunga kwa sababu ya Qur'ani sura ya 2 aya 183 hii hapa hii. Sijui unaweza ukaisoma simulizi.
Okay.
Hatutoi kwenye Biblia.
183.
3.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Enyi mlioamini, mnatakiwa mfunge saumu.
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Kwanza umeiona kwamba Qur'ani inasema kweli?
Inasema kweli.
Kwa sababu inasema kumbe waliopita nao walifunga nini?
Saumu.
Saumu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunafunga kwa sababu ya aya hii.
Okay.
Na sisi hatufungi siku nzima. Sisi muda tulioambiwa tufunge ukiendelea mbele hapa, Mungu anausema. Tunafunga kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Mungu hataki kututesa. Lakini ule usiku ukishaingia, ukishafuturu, utalala na mkeo vizuri. Sawa bwana. Utafanya mambo mengine ya kheri vizuri, ulichokata kula utakula usiku wote ule umeambiwa ufanye vile. Umeelewa bwana simulizi? Sasa mtu anakuambia Waislamu hata wana Waisraeli walifunga hata jioni, hawajafunga siku nzima. Kwa hiyo masaa machache ya kufunga zile siku 30, 29 ndo sisi tunafunga. Waulize Wakristo Kwaresma wanapata wapi? Mimi nalo hilo siwaache, kwa sababu wachungaji wameendelea kuwaongopea sana Wakristo. Maaskofu, mapadri wanawaficha Wakristo baadhi ya mambo hawawaambii. Wawaambie kifungu fulani kinasema Kwaresma hakuna. Mimi si nimetoa ofa. Simulizi, mimi nimetoa ofa, napenda kuja kuswali kwa wiki mara moja.
Sawa. Sawa.
Atokee mchungaji, atokee padri, atokee askofu, atokee mwinjilisi, atokee shemasi, atoe katika Biblia funga inayoitwa Kwaresma. Sisi funga yetu nimekwambia mwezi wa 9, sio?
Ndio.
Angalia wenzetu walifunga Yeremia 36:9. Walifunga mwezi wa ngapi?
Yeremia 36:9.
9.
Okay.
Tusome Yeremia 36:9.
Mstari wa 9 anasema hivi: Basi Nebuzaradani mkuu wa askari walinzi akawachukua mateka mabaki ya watu waliosalia katika mji mpaka Babeli, na hao pia waliouacha mji na kujiunga naye.
Yeremia 36:9.
36:9.
9. Yeremia 36:9.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndiyo. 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 Wamefanya mwezi wa ngapi?
Walifunga wa 9.
Na sisi Kiislamu Ramadhani mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Shida nini?
Okay.
Hiyo sio hiyo simulizi, si ndo wafuasi wa iko kitabu. Sisi ndo wafuasi wa iko kitabu cha Biblia. Hakuna mfuasi mwingine. Wakristo wanadanganywa tu, hawafati Biblia na hawasomi Biblia na hawaijui Biblia. Hata kuna mambo simulizi wewe mwenyewe uyajui. Ukija ukiniuliza mimi nikikwambia ningekuwa nasoma mimi ungeniambia Shafi, hiyo Biblia ya kwako.
Nakwambia soma wewe, iko kifungu uone. Sisi hatuna maana simulizi tunawatukana Wakristo. Sisi tuna maana tunaona huruma. Kwa nini sisi watoto wa Mungu mmoja, sisi watoto tumeumbwa na Mungu mmoja, kwa nini tunaenda kupishana wakati Biblia na Qur'ani viko wazi? Tukae chini basi, lete Qur'ani nilete Biblia, lete Biblia nilete Qur'ani, tuzungumze hivi vitu, lakini tusiende kufanya ushabiki usiokuwa na sababu. Leo kuna mahala simulizi mitandaoni huingii watu wanavyotukana Uislamu, mpaka unamuuliza, oh, unatukana, unajua unatukania nini? We kitu kama ukitaki ujui kiache, sio lazima ulete nini matusi. Na ndio maana sisi anayemtukana Yesu hana uzima wa milele. Muislamu yoyote akathubutu kumtukana Yesu, kumkashifu, hana uzima wa milele. Na waambiaga hata watu wale wanaotoaga maandiko, Yesu sijui kaiba punda, madhambi wanapata, wanakufuru. Tena wanakufuru sana. Mtume wa Mungu hawezi kufanya kitu kama hiko. Sasa wanaunganisha unganisha, alafu wanasema hivyo ni madhambi wanapata. Kwa hiyo simulizi bwana, funga ya kweli ni swaumu wala sio Kwaresma.
Okay. Lakini kwanza unanichanganya kitu kimoja unaposema huu mwezi mnaofunga ndo mwezi wa 9. Lakini hapo hapo naniambia mwezi wa 4, mwezi wa 4 huo unaofuatia baada ya mwezi huu, manake
Sio wanne huo. Wewe unataka ya Kiswahili, sio ya Kiswahili. Kuna miezi yetu sisi ya Kiarabu, ya Kiislamu.
sawa, mwezi wa kwanza basi baada ya huu wa 9, manake mwezi wa kwanza ni mwezi gani ambao ndo tuliusoma kule mwanzo tukasema kwamba huu mwezi wa 4 nyinyi ndo mnaita mwezi wa Okay.
Unaitwa mfungo nne. Sio mwezi wa nne, mfungo nne. Tukishatoka mfungo tatu kufanya hija, unakuja mfungo nne. Ule mfungo nne ndio mwaka wa kwanza kwetu. Yaani mbadiliko ya mwaka kwenye Kiislamu kuna miezi hiyo. Kwa hiyo Ramadhani ukipiga mahesabu unakuja mwezi wa ngapi?
Okay.
Ukihesabu 1 2, Ramadhani unapata wa 9. Umeelewa?
Okay.
Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ule mfungo nne ndio kwetu sisi unakuwa kama ndio mwezi wa nini wa kwanza, ila tunauita tu mfungo nne kwa mazoea tu tuliyoyazoea. Tunaita mfungo tatu, mfungo pili, mfungo mosi, mfungo, lakini unakuwa mfungo nne kwa maana ndio mwezi wa kwanza kwetu kwenye Uislamu.
Okay.
Umenipata eh?
Hapo nimekupata. Lakini nilikuwa naendelea na swali langu kuhusiana na huu mwezi wenyewe ambao wa kufunga. Hapa sijui kwenye Qur'ani uliniambia kuna sehemu inaonyesha kabisa kwamba muda wa kufunga kwamba ni kuanzia ile alfajiri ya kweli mpaka litue jua. Kuhusiana na huu muda wa kufunga, yani sasa huu mwezi wa kufunga, hiyo nayo inakujaje ndani ya Qur'ani?
Ndani ya Qurani ni mwezi wa Ramadhani ndio tunaofunga, na kufunga kwake tunatazama kutoka kwa kuzama kwa jua. Likizama jua tunafuturu, lakini asubuhi tumepangiwa kuanza swala ya asubuhi ile pale ndio tunatakiwa tuanze kufanyaje? Kufunga. Unajua sisi
Nazungumzia mwezi sasa. Mwezi ule kwamba leo ni siku ya kwanza tunaanza kufunga. Ule mwezi mnauchagua vipi?
mwezi tunauchagua sisi kwa mujibu wa kuandama kwa mwezi.
Okay.
Yaani mwezi si una matoleo yake. Mungu anasema walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeujalia vituo.
Ndio.
Katika Biblia ipo mwandamo wa mwezi. Sijawahi kuona iko kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile majira yanatazamwa kwa kuandama mwezi. Leo mwezi 28, leo mwezi 29. Sawa sawa na tarehe kwa kizungu. Kama hii unaiona tarehe 9 kwa mwezi 8. Leo ni tarehe 9, lakini Kiislamu mwezi 8. Kiislamu ni tarehe ngapi? 8. Kwa sababu sisi Kiislamu tunafata kuzama kwa jua na kutoka kwa nini? Kwa jua. Lakini kitarehe sasa tunaangalia mwezi namna unavyozama na kutoka. Umenipata?
Ndio.
Umenipata vizuri?
Nimekupata, lakini nauliza kuhusiana na kuchagua mwezi. Kwa nini mliuchagua mwezi huu?
Hatuchagui sisi. Eh? Hatuchagui sisi bwana.
Kwa sababu huku imeonekana kabisa wao walifunga mwezi wa 9.
Ndiyo.
Sasa ni Biblia.
Tusome 185.
185 anasema mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani
Inatosha.
ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi za uongozi na upambanuzi.
Qurani. Umeona sasa? Huu ndio mwezi tunaofunga.
Okay.
Simulizi sasa tufanye kitu kwa kubahatisha. Wewe unadhani kwamba tutajitungia? Kwamba kwa wale mwezi wa 9 si tujitungie? Hapana.
Okay.
Simulizi mimi nakwambia kama mtu akichagua chaguzi la kuwa Muislamu, amechagua kitu bora sana kwenye maisha yake. Kwa Uislamu ndio dini iliyopangika. Yaani Uislamu toka unazaliwa unakupangia namna ya kuishi mpaka unaingia kaburini. Leo kuna kitu kimoja nikikuuliza, kamuulize Mkristo yoyote, Mkristo akifa akaacha watoto na mke na watoto, mirathi inakuwaje?
Kwa mujibu wa Biblia? Hakuna.
Yes, amna.
Au ipo?
Kwenye Biblia hamna, sijaona hiyo.
Hamna. Sasa wanagawana vipi?
Sijui.
Lakini Qurani Mungu kapanga, mwanamke atapata hiki, mwanamume atapata hiki, mtoto atapata hiki, mkubwa atapata hiki. Ndio maana nakwambia kitabu hiki kila kinachohitajia kimo ndani yake. Hakuna jambo ambalo linahitajiwa afu lisiwepo. Na ndio maana huu ka uongozi mkubwa sana kwetu. Alafu mimi nilivyo simulizi, Uislamu na Qur'ani visiwe vya kweli, wewe unavyoniona mimi nitabaki. Wewe unavyoniona mimi nitabaki. Siwezi kubaki. Na ndio maana kila nikikufunulia andiko hapa unaweza ukashangaa. Kwani Biblia inasema hivi? Japo Biblia kuna sehemu imetiwa mikono, lakini bado vile vitu ambavyo vya kuonyesha kwamba hiki ni kitu kinachofanyika ni cha kweli bado vipo alama. Na ndio maana tunaambia mwezi wa kufunga ni mwezi wa 9, huku umeitwa mwezi wa Ramadhani. Ukihesabu mwezi wa Ramadhani kuanzia miezi yetu unapata mwezi wa 9 ndio mwezi wa kufunga. Swaumu tunayofunga inaitwa swaumu, sio Kwaresma. Wakristo waache kudanganywa kwamba Kwaresma ipo katika Biblia. Biblia yote hakuna Kwaresma. Na mimi nimetoa ofa, mtu atoe ndani ya Biblia kuna saumu inaitwa Kwaresma. Hakuna bwana simulizi.
Okay. Mimi nimepata swali hapo niliposoma hapo kwamba huu mwezi kumbe ilishuka Qur'ani.
Yeah.
Tunaposema ilishuka Qur'ani tunamaanisha nini? Hiki kitabu kizima ndio kilishuka mwezi huu au ilikuwaje?
Qur'ani ilikamilika. Kukamilika kwake ilihifadhi. Kuna sehemu ubao uliohifadhiwa kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Baada pale kilishuka kitabu kizima mpaka Baitul Izza. Kuna sehemu inaitwa Baitul Izza mbinguni. Kikaja kikakaa pale kikiwa kimekamilika. Sawa.
Okay.
Kutoka pale kuja duniani ndio wakawa wanashushiwa mtume kidogo kidogo.
Okay.
Sawa, sio kwamba hili lote ndio limekuja kwa mtume bwa, hapana. Kuna mahala imetoka alafu kuna mahala ikaja ikakaa Baitul Izza. Baada ya kukaa hapo ndo yakawa yanaangaliwa matukio duniani yanayotokea. Alafu ndo Mungu anateremsha tukio hilo, anamwambia Muhammad sema hivi, mpaka ndo kikakimilika hiki kwa pamoja.
Okay.
Umenipata bwana?
Nimekupata. Kwa sababu nilikuwa nashangaa hivi kama tukisema Qur'ani ilishuka mwezi huu, lakini hapo hapo tunaambiwa kwamba aya za Qur'ani zilishuka kwa kipindi tofauti kwa miaka na miaka. Hiyo ilikuwa inanishangaza.
Kutoka kule Lauhin Mahfudhi, ubao uliohifadhiwa, mpaka pale Baitul Izza ambapo umekaa hapo Qur'ani, hapo ilishuka ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Ilishuka ndani ya mwezi?
Wa Ramadhani.
Ilishuka ndani ya mwezi wa Ramadhani hapo.
Okay.
Lakini hapa duniani ikawa inashuka miaka yote tu.
Hiyo ni aya ndani ya Qur'ani au ni hadithi?
Inayosema
Hiyo kwamba Qur'ani ilishuka kidogo ikaja, yani ilishuka.
zipo aya fi lauhin mahfudhi, katika ubao uliohifadhiwa, zote zipo ndani ya Qur'ani. Wala hakuna shida.
Sawa.
Qur'ani imekamilika simulizi. Sisi hatuongei kichwa mchungu.
Sawa.
Sisi tukiongea tunaongea hiki kitabu sisi tunakiheshimu na hiki kitabu kimemaliza mambo yote bwana simulizi.
Sawa.
Ila usikisome kwa chuki.
Okay.
Wala usome kwa ajili ya kuelewa. Humu kuna maneno Mungu anasema hata hawa Kristo hawa msiwatukanie, wale wanaoamini kwamba wao waungu msiwatukanie. Kwa nini? Wasije wakamtukana Mungu wenu wa kweli. Umeelewa?
Ndio.
Mungu anasema Wakristo wakitaka muwalinde, waekeni mabodyguard, wasikilize maneno ya Mungu, wakikataa wafikisheni nyumbani kwa amani, asiwaguse mtu yoyote. Na sisi marafiki zetu wa Kristo, unajua kuna neno nasema sema Makristo maadui zetu eh?
Ndio, nimewahi kusikia.
Hamna katika Qur'an. Soma 5:82. Unajua kufungua?
Nifungulie.
5:82. Hii ni sura ya 5 aya ya 82 hii hapa.
82 anasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Myahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Hao ndio kina nani hao?
Maadui na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Wayahudi na nani? Mshiriki. Endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni wa mchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Hawatakaba wakijua haki. Sasa sisi na Wakristo maadui kwa mujibu wa Qur'an.
Hapana.
Eh?
Kwa mujibu wa Qur'ani hapana.
Kwa hiyo tunasingiziwa sisi. Umenipata simulizi?
Hapana, nimekubali.
Sisi tunasingiziwa sana. Hawa si marafiki zetu, na Mungu anawasifia hawa, hawatakabari hawa.
Kutakabari.
Kuleta jeuri.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Hawatakabari kabisa.
Lakini kuna jambo moja nitamani niulize tunapomalizia.
Karibu.
Nilimsikia shehe mkubwa kabisa ustadhi anasema kwamba huu mwezi sio mwezi mtukufu. Sisi ambao tunasikiaga wa nje ya Uislamu, sisi tumezoea kuitwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Hata Waislamu wenyewe wanasemaga hivyo kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu. Hii ikoje ikoje? Labda tunaweza tukajua kidogo tukapata elimu hapo kwa tuelimisha.
Aliyesema Ramadhani sio mwezi mtukufu amechukua tafsiri ya Farsi.
Okay.
Ukisoma 9:36, sijui kama simulizi tutaelewana kwa sababu wewe hujui Kiarabu. Soma hii 9:36.
Okay. 36. Idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo imo minne iliyo mitukufu kabisa, nayo ni Rajabu, mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Kufanya hivi ndiyo dini iliyo sawa. Basi msijidhurumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo, na nyote piganeni na washirikina kama wao.
Basi inatosha. Umeona minne?
Ndiyo.
Soma tafsiri yake chini.
Tafsiri yake 36.
36.
Hakuna miezi mingine mitukufu zaidi kama hii minne na Ramadhani.
Umeelewa?
Okay.
Unaelewa?
Kumbe imeandikwa kabisa.
Watu wanasema tu. Na nikusimulize, nikufundishe kitu.
Okay.
Kuna vitu vinapata utukufu kwa kuwepo kitu.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kuna sehemu inapata utukufu kwa kuwepo kitu. Umeelewa? Hii kanuni Waarabu wanasema. Yaani kuna mahala panapata utukufu kwa kuwepo kitu kitukufu.
Okay.
Umeelewa? Kwa mfano mji wa Dodoma. Kwa nini umekuwa maarufu?
Makao makuu ya nchi, alafu kuna ikulu pale sasa hivi.
Asante. Umeona maneno hayo? Ndio tunauita ule mji awe mji mkuu au mji mtukufu kwa sababu ya kuwepo vile vitu vitukufu ndani yake.
Mkuu.
Kwa nini Jerusalem tunasema tukufu?
Okay.
Kwa sababu Jerusalem kuna lile hekalu au kuna msikiti mtukufu. Ule msikiti mtukufu ndo panafanya mahala pale pawe nini? Patukufu. Kwa nini Maka panaitwa mji mtukufu? Kwa sababu ndani kuna Kaaba. Ile Kaaba ile ndo inafanya mji wote kuwa nini sasa? Mtukufu.
Okay.
Umenipata?
Nakupata.
Na mwezi wa Ramadhani unakuwa mtukufu kwa sababu ndani yake kimeteremshwa kitabu kitukufu.
Okay.
Umenelewa?
Ndio.
Lakini ndani ya Ramadhani Mungu anasema katika sura ya 95 kuna siku ambayo ukifanya ibada siku moja thawabu zake zinapita ibada ya miezi 1000. Kuna siku ndani ya Ramadhani ukifanya ibada usiku mmoja thawabu zake unapata kushinda ibada ya miaka 84.
Okay.
Ipo ndani ya mwezi wa? Kwa nini usiwe mtukufu?
Ramadhani. Ndio mwezi huo kimeshuka kitabu.
Kimetoka kitabu kitukufu, kwa nini usiwe mtukufu? Kwa hiyo ni kuelewa tusimulizi. Kisha kuwa elimu hizi, basi kila mtu asimame katika sehemu anayoijua. Ukiona mahala hapa sipajui usisimame, yani usisonge mbele, utakuja kupoteza watu. Na ndio maana ikifika mahala ukiona hili swali limenishinda, usiseme kwamba hili swali mimi bwana nitalijibu. No. Niliwahi kuona mtu mmoja unamhoji ukamuuliza, kwa hiyo Muhammad kafufuka? Kwambia kafufuka, wewe hujui. Mimi nikacheka sana. Yaani yule mtu swali limefanyaje? Limemshinda maskini. Na wewe umemuuliza swali ambalo kinyume na uwezo wake, maskini ya Mungu. Asiseme kwamba mimi hili siliwezi, ngoja nitafute wanazuoni, akaamua kulifanyaje? Kuliingia, na wewe ukamshikisha penati, maskini ya Mungu.
Ile mimi nimeshikilia mpaka leo kwamba najua kwamba Mtume Muhammad naye amefufuka. Au maana yake nini? Au kuna utofauti hapo?
Kufufuka ni nini sasa?
Si kwamba alikufa akafufuka.
Maka kaja duniani, sio?
Maana kama yani amefufuka kama alivyofufuka Yesu, yupo mbinguni kama alivyo Yesu.
Sasa Yesu si mnasema alikuja duniani kwanza?
Ndiyo, alikuja duniani akafa.
Kwa hiyo Muhammad alikuja duniani.
Yaani tunachojua kwamba yeye alizaliwa kawaida ndiyo, lakini alikufa na akafufuka.
Alikuja, yani kufufuka ni sharti ufe.
Ndio.
Yaani huyu mtu kafa alafu kafufuka.
Ndio.
Kafufuka kaenda wapi?
Anasema amefufuka, yupo mahali anaruzukiwa. Ndivyo nilivyoambiwa siku ile na mimi ndo najua hivyo mpaka leo.
Kwamba Muhammad kafufuka yuko mahala anaruzukiwa.
Ndio.
Hizo ni elimu za ghaibu sana, hatuwezi kuzijua sisi. Sisi tunachoamini Muhammad alikufa akapelekwa kaburini. Umeelewa? Swala la kule Mungu kumchukua kumpeleka mahala pengine ni elimu ya ghaibu ambayo Mungu mwenyewe ndio anafanyaje? Anaijua. Sisi hatuwezi kusema kwamba Muhammad baada ya kufariki kule alichukuliwa akawa anaruzukiwa. Hakuna andiko hilo katika nini? Katika Qur'an. Tumeelewana? Isipokuwa kama Muhammad alichukuliwa sasa, alichukuliwa na Mwenyezi Mungu huko ghaibu. Mambo ya ghaibu sisi hatufanyeje? Hatuyafahamu. Tunachofahamu sisi ile siku anazikwa, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa Yesu tunafahamu hakufa, isipokuwa alifanya nini? Alipaishwa kuelekewa wapi? Mbinguni.
Okay.
Umenipata?
Labda kwa mfano hiyo niliyokuuliza mwanzo kuhusiana na Ramadhani kutokuwa mwezi mtukufu imenitolea hapo kwenye andiko. Ikaonekana kweli katika ile miezi minne yenyewe haikutajwa. Kwenye tafsiri inaonekana ndiyo inatajwa. Hiyo sasa ya kwamba labda yupo mahali anaruzukiwa, labda kuna kitu ambacho kina support hayo.
Ipo aya Mungu anasema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, msiwadhanie wale ambaye waliouawa katika dini ya Mwenyezi Mungu wamekufa. Walio, sio walio kufa.
Uwawa. Kufa. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna watu wameuawa. Kuuawa maanake kwenda vitani, kupigania dini, ukafa vitani, wewe unakuwa umefanyaje?
Kupigania dini.
Umeuawa. Hawa Mungu anasema wapo hai, wanafanya nini? Wanaruzukiwa, lakini nyinyi hamjui namna wanavyoruzukiwa.
Okay.
Mtume Muhammad alikufa kifo cha kawaida, lakini ikiwa wao maswahaba wanaruzukiwa ambao ndio wametumwa na mtume wao Muhammad, swali, Muhammad yeye atakuwa mahali gani ikiwa hawa tu wanaruzukiwa? Basi Muhammad ataruzukiwa zaidi, lakini namna anavyoruzukiwa sisi hatujui, elimu ya ghaibu.
Okay.
Umenipata?
Hapo nimekupata.
Watu wafundishe vizuri shehe.
Okay.
Mimi natazama simulizi vipindi vyako, tazama sana.
Okay. Basi hiyo nilikuwa sijaelewa. Hiyo nilijua ni kweli basi alifufuka, lakini labda elimu zenyewe tumefichwa hazipo hizo. Tuendelee na hilo swala kwanza la Ramadhani. Nimeona hapo sasa Ramadhani imetengwa katika miezi minne mitukufu. Hiyo inamaanisha nini? Nimeona pale kwamba ni miezi hii minne na Ramadhani inatengwa.
Ukisoma tafsiri hapa ya Qur'ani, neno limetumika hurumun.
Okay.
Sawa. Hurumun sio mtukufu, sio mitukufu. Mitukufu kwa Kiarabu ni sharafun. Lakini kwa nini fasiri katafsiri mitukufu? Katafsiri mitukufu kwa sababu ya uelewa wa watu namna ulivyo. Lakini neno hurumun manake imeharamishwa.
Okay.
Tuko pamoja? Imeharamishwa. Kwa nini miezi minne ile imeharamishwa? Na imeharamishwa nini? Miezi minne ile imeharamishwa kupigana vita. Kwa nini iharamishwe kupigana vita? Imeharamishwa kupigana vita kwa sababu miezi minne ile inafuatana na mwezi wa kwenda kuhiji, na kipindi kile hakuna ndege. Misafara ya hija barabarani inatumia miezi 6. Ikiwa wataruhusiwa kupigana, wale watu watapata tabu kuifikia nini? Hija, kwenda kuhiji, kwa namna mapigano yatakavyokuwa wapi? Barabarani. Ndo Mungu akawaambia miezi minne hii haramu kufanyaje? Kupigana.
Kupigana vita. Okay.
Ila Farsi akasema mitakatifu kwa sababu haramu ni kufanyaje? Ni kupigana. Lakini Ramadhani imepita katika ule utakatifu.
Okay. Sawa. Sasa tunaangalia hiyo hiyo Ramadhani kwa jinsi vitu vinavyofanyika. Kuna watu wanakuaga na wake lakini ikifika Ramadhani wanaacha, au kuna wale ambao wanaoa kipindi cha Ramadhani, ikisha Ramadhani wanaacha. Kuna hiyo kama ulivyosema hapo, watu hawajiandai kufunga. Kuna watu wale wanasemaga sijui ni ndio inakubalika au vipi, lakini kuna watu wanasema wanavunja jungu, au kuna mtu anafanya ile zina kwa mara ya mwisho siku ile kabla ya kuanza kufunga, kwamba labda leo kuna dalili mwezi unaweza kaandama tukaanza kufunga, mtu anafanya ile ili amalize kabisa, tuseme hii ikoje?
Anapata dhambi kwa Mungu. Kuvunja jungu sio haramu katika mambo ya halali.
Okay.
Umeelewa? Kuvunja jungu ni Kiswahili kinachotumika, hata kieleweki kimetoka wapi. Ukimuuliza mtu kuvunja jungu nini hata haelewi.
Kama unakusudia kuvunja jungu kufanya zinaa machafu ni haramu. Lakini ukikusudia kuvunja jungu leo mimi najipigia mikuku sana, kesho nafunga mchana sipati, halali.
Okay.
Umenipata? Hiki Kiswahili tukisiwape watu tabu. Kuvunja jungu kwa maana ukikusudia kwenye uharamu wa kufanya zinaa na matendo mabaya, unaingia kwenye uharamu. Ukisema mimi navunja jungu leo napiga vitu kweli kweli vya kihalali, hiyo sio haramu. Hiki ni Kiswahili tu kinachotumika. Lakini mtu akiwa anaoa kwa sababu ya Ramadhani akapikiwe iftari, huyu ndoa yake haitoweza kudumu kwa sababu ameoa kwa kitu fulani.
Ndio.
Na sisi bwana simulizi, ndoa ni moja kufikisha nusu ya dini.
Okay.
Yaani hii ndoa ukioa umefikisha nusu ya dini. Umeelewa? Sasa mtu akioa anaoa kwa sababu ya Ramadhani alafu anaacha, manake anacheza mchezo na huu atakuwa na lawama mbele ya Mungu. Yaani anaoa kwa sababu mwanamke ampikie nini? Futari, ni shida. Lakini imefika mahala wengine wanakaa na mademu, wakishafika mwezi wa Ramadhani, kesho mwezi anamwambia yule demu ufanyeje? Ondoka mimi nifunge.
Funga.
Anapata thawabu kwa kitendo cha kukataa zinaa, ila akimrudisha anabatilisha matendo yake yote mema.
Okay. Kuna watu ambao wana wapenzi yani wanafanya kazi lakini ikifika huu mwezi kwa kuwa wanauheshimu, hiyo haitakuwa na maana sana kwamba japokuwa ndio unafanya, lakini angalau ikifikaga mwezi huu wewe huwa unaacha. Watu wanakuambia sasa hivi hata zinaa zinapungua, gesti zenyewe hazijai sasa hivi.
Kwani kuna mwezi ambao Mungu anaturuhusu tufanye zinaa?
Labda
Nakuuliza, kuna mwezi Mungu anaturuhusu tufanye zinaa?
hapana.
Sasa huyu anafanya mchezo,
Okay.
ila analeta heshima kwenye mwezi, lakini haitomsaidia chochote heshima yake, kwa sababu lengo tuache maasi, na Ramadhani lengo lake kutufikisha kwenye uamungu, tuache maasi. Mimi nikuulize swali, huoni mwezi wa Ramadhani watu wanaswali sana?
Ndio naona.
Unaweza ukauliza, nyinyi wakati wa njaa hamjala mnaweza kuswali vipi, mnashindwa kuswali wakati mmeshiba? Unaonaje? Yaani kafunga na njaa, lakini ana uwezo wa kufanyaje? Kuswali. Ramadhani imeisha, mwezi wa kula mchana, anashiba lakini hawezi.
Kuswali.
Mtihani sasa huu. Ndio mimi nawauliza, unawezaje kuswali wakati una njaa, ushindwe kuswali wakati umeshiba? Wewe unachezea dini.
Kwa katika maandalizi ni kipi hasa kinachotakiwa kufanya tunaposema tunajiandaa sasa tuingie katika mwezi wa kufunga?
Lazima kwanza katika Ramadhani ukitaka kuingia kuna mambo ya maandalizi ili utokee kule unapotaka. Moja katika maandalizi kwanza kujikita na kuingia katika uumini. Unajua funga imekuja kwa waumini. Funga ijaja kwa kila mtu. Sijui umenielewa?
Okay.
Funga imekuja kwa waumini na sio kwa Waislamu. Imekuja kwa waumini. Simulizi, kuna tofauti baina ya Muislamu na muumini.
Okay.
Huwezi kuwa Muislamu baina ya Muislamu na muumini. Huwezi kuwa Muislamu, huwezi kuwa muumini sharti uwe Muislamu. Ila unaweza kuwa Muislamu usiwe muumini. Sawa sawa, kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu. Umeelewa? Kwa hiyo watu kwanza waingie kwenye uumini, alafu ndo watatokea kwenye uchamungu. Lakini swaumu ina makumi matatu. Kumi la kwanza unapata rehema kwa Mungu. Zile siku 10 za mwanzo zile Mungu anakurehemu. Lakini leo si tuna mazoea, mtu kashashiba iftari anakwenda msikitini, anafungulia feni, tumbo wazi, astaghfiru rabbi. Hiyo hakuna. Kaa kabisa vizuri, lete tasbihi zako, muombe Mungu kweli wa kumuomba. Sio shashiba iftari tumbo wazi tena astaghfiru rabbi, hiyo hakuna. Tena mtu analifungulia feni pale linampepea kweli kweli kisha shiba iftari zake. Hapana, huu sio mwezi wa kulala, huu sio mwezi wa kucheza, kwa sababu mwezi huu Mtume anasema ukifunga kwa kuamini na kutegemea unasamehewa madhambi yako yote. Sio ofa hiyo?
Okay. Ofa kweli.
Yote simulizi unasamehewa, sio ofa.
Ofa.
Yaani wewe kama ulikuwa umezini unatafuta msamaha, mwezi ndio huu. Kama ulikuwa umeua unatafuta msamaha, mwezi ndio huu. Ulifanya madhambi makubwa unatafuta msamaha, mwezi ndio huu. Jipinde katika ibada, afu niwaambie wasikate tamaa. Wamezini wamefanyaje, huu mwezi ndio mwezi wa kutakaswa.
Okay.
Kuna kumi la rahma, kuna kusamehewa na kuna achwa huru na moto.
Okay. Ustadhi, kuna swali lingine hapa watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na ile futari na daku. Kipi ni kitu muhimu katika hivyo? Kwa sababu watu wamekuwa wakibishana, wengine wanakuambia daku, wengi wanapenda kulala, wanakuambia daku bora apitilize tu amke tu ile kuswali alfajiri, daku ali. Akishafuturu basi amemaliza. Kuna utaratibu wowote juu ya haya?
Unajua futari maana yake nini?
Ile kwa ajili ya kufuturu maana.
Ni unajua nini maana futari?
Sijui mimi najua ndio.
Wewe unajua vyakula. Futari ni chakula cha kwanza kinachoingia mdomoni.
Okay.
Ndio Mtume akatuambia idha aftara ahadukum falyuftiru ala tamrin, mtu akitaka kufuturu kwanza aanze na tende au na maji. Kile cha kwanza kinachoingia mdomoni ndio kinaitwa futari.
Ndio futari yenyewe.
Kile mengine misosi tu ile.
Na ile tunauza futari hapa.
Misosi. Futari ni kile cha kwanza kinachoingia. Na ndio maana Mtume akausia ingiza kwanza maji au tende. Kwa nini? Mwili unakuwa umepoteza vitu vingi, mfano sukari. Kwa hiyo rudisha kwanza ile tende yenye utamu, au rudisha kwanza maji. Ile ndio inaitwa futari. Ile mengine ile ni vyakula. Sasa unakuta mtu leo ananitamini je kula nyumbani kwake kufuturu, afu kule msikitini kuna mtu kakaa na tende na nini na maji, yule ndo anapata ile thawabu, wewe umekuja kunilisha tu. Umeelewa? Kwa ile ndio iftari, ile ndio iftari, kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni. Lakini daku ni sunna, sio lazima.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini sunna ya daku nzuri ni kulala na kuamka, alafu ndio ule.
Okay.
Mi kama mifano mimi sili daku. Yaani mimi nikishakula iftari tu, labda nimekaa nimemaliza kuswali, nitachukua tende na maziwa nitakunywa, mchezo umeisha.
Okay.
Lakini daku zuri ili upate sunna, ulale na kuamka.
Okay. Okay.
Umenipata bwana Simulizi?
Sasa hapo nimekupata.
Umeelewa vizuri?
Nimeelewa vizuri juu ya kufunga, juu ya mwezi wa Ramadhani kuwa mtukufu au kutokuwa mtukufu.
Ndio, ndio.
Nimevielewa vitu vingi. Asante sana, nashukuru.
Asante bwana.
Labda kama kuna machache mnaweza kumalizia, tumalize tufunge.
Mimi niwaombe tu watu wa subscribe sana zi channel zetu.
Sawa.
Wazifuatilie sana kipindi hiki cha Ramadhani, kutakuwa na vitu vitamu sana. Na watu watumie kama Biblia na Qur'ani kujifunza kupitia kwenye chaneli zetu.
Sawa sawa.
Lakini waache husda, fitna, ushabiki, kwa sababu sisi wote tunahitaji kwenda katika uzima wa milele kama Bwana Yesu anaosema katika 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Usiache kusubscribe, kuendelea kula vitu vitamu.